Hey dears, karibu sana Malkia Foods, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza katlesi za mayai ya kuchemsha nzuri na tamu sana, na ni baiti nzuri hasa hasa msimu wa mfungo wa Kwaresma na Ramadhani. Karibu. Hapa nina viazi vyangu kiasi nusu kilo, nitaviweka maji kiasi kidogo, kama unavyoona hajafikia kwenye viazi, teka na chumvi, tutafunika tuvipike mpaka viive. Pembeni tutachemsha mayai yetu, na hapa nitatumia mayai manne, na haya mayai manne nitayakata nusu wakati wa kutengeneza katlesi. Tuone viazi vyetu vilivyofikia. Unaona kama hivi vimelainika, kama kuna maji ya ziada tutachuja. Kisha mayai yetu pia na yenyewe yameshaiva, tutaweka kwenye maji ya baridi, alafu tutaanza kwa kumashi ama kupondaponda viazi vyetu kama hivi unavyoona. Hakikisha tu havina maji, umechuja yale maji yote kama yalikuwepo. Ukisha mashi utaendelea kukwangua pembeni na mwiko mpaka uhakikishe yote imepondeka. Na sasa tutaweka vitunguu maji pamoja na carrots, vyote tumevigrate, alafu tutachanganya vizuri mpaka vikote kwenye viazi vyetu vizuri kabisa. Ya hapa ni mayai yangu nimeyakata nusu, na sasa tutaanza kuchukua kiasi kidogo cha viazi vyetu, tutatengeneza kama donge katikati hivi au shimo tuseme. Tutachukua kipande cha yai na alafu tutachota viazi vingine, tutaanza kufunika yai letu kwa kuzunguka mpaka tuhakikishe tumelifunika yai lote vizuri kabisa kabisa kama unavyoona. Usiwe na haraka, unafunika tu taratibu taratibu, hakikisha haijabaki na mipasuko ama mabonde mabonde, ili unapokuja kukaanga isikutese kama la kwangu hapa hivi. Kwa hiyo utaendelea kwa kufanya hivyo mpaka umalize katlesi zako zote na mayai yako yote. Na hapa tumemaliza katlesi zetu zote, tumepata katlesi 8. Alafu hapa tutapasua mayai mawili pembeni kwenye bakuli kama hivi, unaweza kuongeza chumvi, na pia tutaweka na sufuria yetu ya mafuta jikoni, na wakati mafuta yanaendelea kupata moto, basi tutachukua katlesi moja moja, utazungusha kwenye mayai yako hivi. Ukiwa unaona kama vile haikoti, unaweza ukawa unachota na kijiko unaimwagia. Hakikisha unakoti hivi na mayai vizuri, alafu mafuta yako hakikisha yamepata moto kabisa, kwa sababu vitu vyote vyote vimeiva. Tunataka tu kukoti kama vile kufanya ile final touch na katlesi yetu ishike vizuri. Kwa hiyo unahitaji mafuta yako yawe makali vizuri ili zisimung'unyuke kwenye mafuta. Lakini pia uhakikishe viazi vyako ni vikavu, kwa sababu visipokuwa vikavu basi zitaachia kwenye mafuta. Kwa hiyo tutapika kama hivyo na tutahakikisha upande mmoja imekoti vizuri, alafu tutaanza kugeuza taratibu kama hivyo, tutageuza tena na upande mwingine. So utazipika kiasi kama dakika 2 hivi mpaka 3 zinakuwa ziko tayari. Utaanza kwa kutoa kama hivi na kuweka kwenye chombo ambacho kitatoa mafuta kama unavyoona. Ukimaliza utaweka raundi ya pili na raundi ya tatu in case kama unaweka chache chache kama mimi hivi, na kama sio chache zinaweza kuingia mara moja, unaweza ukaweka mara moja. Zikiwa tayari na zenyewe utatoa, na mpaka hapo katlesi zetu zipo tayari. Tutaserve na sosi ya nyanya, unaweza ukatumia sosi yoyote ile, na some lemons, unaweza ukawa unakamulia limau kidogo, una enjoy. Ni tamu sana na ni nzuri za wakati wa iftar ama kutumia kama breakfast nyumbani na kadhalika. Natumaini mtakuwa mmefurahia. Tafadhali kabla hujaondoka hakikisha una subscribe, maana nina video nyingine nzuri zinakuja na ujifunze kila siku. Lakini pia usisahau kumwambia rafiki yako na rafiki yako na rafiki yako mwingine. Mpaka wakati mwingine, karibu sana Malkia.